Karibuni katika draw ya hatua ya fainali ligi daraja la pili SDL Top 6 ambayo kwa msimu huu ukifanyika kwa mara ya pili, ikifanyika katika mkoa wa Iringa katika uwanja wa Samora. Bodi ya ligi nakuletea moja kwa moja draw hii mubashara ikifanyika katika ofisi za TFF, na pembeni yangu nitakuwa na wachezeshaji wa draw hii, naye Tunda Shabani pamoja na Helet Gila watatuongoza baadaye katika draw, lakini tungependa kutoa maelekezo kwa kifupi kwamba draw yetu itakuwa katika utaratibu gani. Tuna pots kama ambavyo tunaziona hapa mbele. Tuna pot namba 1, hii ina mipira mitatu au balls tatu. Tuna pot namba 2 ina balls tatu pia. Tuna pot namba 3 ambayo iko empty. Tuna pot namba 4 ina balls tatu na tuna pot namba 5 ambayo ina balls tatu. Hatua ya kwanza ambayo tunakwenda kuifanya kwenye pot namba 1, kuna zile timu ambazo zimeshika nafasi ya kwanza katika hatua ya makundi. Tumepata timu sita, tukipata timu ya Mashujaa kama ambavyo unaona, tuna Kurugenzi, DTB, Tunduru Korosho, Pan Africa na Green Warriors zimekaa kulingana na mtiririko. Kwa hiyo timu za kwanza zote katika kila kundi zimekaa katika poti namba 1. Kwa maana hiyo namaanisha timu ya Mashujaa, DTB pamoja na Pan African. Poti namba 2 tuna timu ambazo zimeshika nafasi ya pili katika makundi ambapo tuna timu ya Kurugenzi, Tunduru Korosho pamoja na Green Warriors. Poti namba 3 itatumika kuchanganyia mwishoni. Poti namba 4 itatoa namba ya timu katika kundi. Kwa hiyo kama unavyoona tuna mfano wa ratiba ambayo hatujui nani atakuwa namba ngapi. Tuna kundi A, tuna timu A itakuwa ya kwanza ikiokotwa, ya pili itakuwa ni B, ya tatu itakuwa ni C. Kwa hiyo kwenye ball hapa itakavyookotwa kwanza, moja kwa moja ataingia kuweza kujulikana kwamba anaingia katika mchezo namba ngapi, na poti namba 4 itakuwa ni kwa upande wa timu za kundi B. Kwa hiyo baada ya kutoa maelekezo hayo, kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja kuweza kujionea, na kama ambavyo mnaiona ratiba yetu inavyoonekana, Group A lina hizo timu tatu na Group B lina hizo timu tatu pia. Kwa hiyo kama nilivyosema, timu itakayookotwa huku ya kwanza itakuwa ni pot A, itaingia kwenye kundi A, na wa pili kutoka kwenye pot 1 pia akiokotwa ataenda upande B. Watatu atasubiria kuchanganywa na mwingine mwishoni. Boli ya pili itakuwa ya kwanza kuokotwa kwenye poti namba 2 itakuwa ninaenda namba group A, na itakuwa koto ya pili itakuwa inaenda group B, na ile ya mwisho itasubiria na ile ya mwisho kutoka poti namba 1. Kwa pamoja zitachanganywa katika poti namba 3 kuweza kupata nani anakwenda kumalizia kwenye kundi A na kundi B. Kwa hiyo kwa kuendesha draw hii itakuwa nami Baraka Kizuguto, lakini nao staff wengine wa wenzangu kutoka bodi ya ligi, na Johnson Kasano, tunaye Kalim Boy Manda na wengineo. Kwa pamoja itakuwa tukiendelea kuwapa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kwanza kama ambavyo nimesema, Tunda atafungua ball ya kwanza, itaenda moja kwa moja kwenye group A, na Heliet atatuongoza katika poti namba 4 kujua kwamba huyu aliyokotwa wa kwanza anapata mechi namba ngapi katika upande wa kundi A. Karibu Tunda. Pan African. Pan Africans inakuwa ni timu ya kwanza inaingia upande wa kundi A, lakini sasa inaenda kupata position gani kwenye kundi A? Heliet atatuongoza kutoka poti namba 4 kuweza kujua kwamba akikoroga nani Pan anaingia katika nafasi gani katika kundi A. Na moja kwa moja akiwekwa hapo utaona katika ratiba moja kwa moja huyo Pan akishapata namba yake ataingia katika ratiba ya michezo. Imekuwa ni group A B. Kwa hiyo Pan anaingia group A B moja kwa moja kama ambavyo mnaona mchezo huo ameshapata, lakini nafasi yake katika kundi A pia ishaonekana. Boli ya pili anaizungusha Tunda itaenda kundi B. Na baada ya hapo hii itaenda kwenye poti namba 5 kutujulisha kwamba nani anaingia. Naam. Hii itakwenda kuwa ya kwanza kwenye kundi B, au ni Mashujaa. Mashujaa kutoka Kigoma wanakuwa ni timu ambayo inakwenda pot B, na Heliet ataenda kutuongoza katika poti namba 5 kuweza kujua nani Mashujaa anaenda kupata nafasi gani katika upande huo wa kundi B. Inakuwa ni F. Kwa hiyo kwenye kundi B Mashujaa anakwenda kuchukua nafasi ya F kama inavyoonekana, na tayari katika ile michezo ambayo ilikuwa ni ya F moja kwa moja anaonekana. Tunakwenda Boli iliyobaki Tunda ataweka katika poti namba 3, itasubiria boli nyingine kutoka katika poti namba 2. Tukienda katika poti namba 2, boli ya kwanza itakayookotwa moja kwa moja inaenda group A. Kwa hiyo tuweze kujua nani anaenda kujumuika na wengine upande wa kundi A. Green Warriors. Green Warriors ni timu ya pili inaingia kundi A, na Harriet anakwenda kutuongoza kujua B, kujua anakuwa A, inakuwa ni timu kwenye position A kwenye kundi A ya kwanza, ina maana hapo ni Green Warriors. Kwa hiyo upande wa kundi A tumeshapata timu mbili, na Tunda anaenda kutafutia timu ya pili ambayo inakwenda kundi B, na Harriet atatafutia nani position yake kwenye B. Hao ni Kurugenzi. Kurugenzi kutoka Simiyu wanakwenda kundi B, wanakwenda kwenye position gani? Harriet atatuongoza kwenda kujua kwamba kwenye kundi B wanapata position gani. E, Kurugenzi anakwenda kundi B na position yake inakuwa kwenye E. Kwa hiyo kama mnavyoona tumepata timu mbili upande A na timu mbili upande B. Harriet tutachukua ball hizo pia tutaziweka sehemu moja. Hapa tumebakia na timu mbili zitakorogwa, moja itaenda A, nyingine itaenda upande wa B, na hapa pia tutatafuta nafasi zake inaenda kuwa kwenye position gani. Tumekosea huku. Twende Tunda, tuongoze. Yes. Tunduru Korosho. Elliot, tuongoze hapo tujue. Anakwenda kuwa wa kwanza A, position yake C, Tunduru Korosho. Na ball ya mwisho Tunda tufungulie, hii inakwenda B, DTB. DTB kutoka Dar es Salaam imeenda kundi B, na Harriet moja kwa moja anakwenda kupata position yake katika kundi B, inaingia kama D kwenye kundi B. Kwa hiyo kama ambavyo tumeweza kuona, tumeweza kuchezesha hatua ya kwanza ya kupata timu za makundi, lakini hatua ya pili ilikuwa ni kutafuta nafasi katika kundi anacheza mchezo gani. Kwa hiyo draw yetu imekamilika kama ambavyo inaonekana. Kundi A tuna timu ya Green Warriors, Pan Africans na Tunduru Korosho, na upande wa kundi B tuna DTB, Kurugenzi na Mashujaa. Green Warriors ni Dar es Salaam, Pan African ni Dar es Salaam, watakuwa na Tunduru Korosho ambayo inatokea Ruvuma, na kundi B tuna DTB ya Dar es Salaam, Kurugenzi ya Simiyu pamoja na Mashujaa kutoka Kigoma. Tumeona timu sita na moja kwa moja nenda kuona katika michezo yetu. Kwa siku tutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza, siku ya kwanza ambayo itakuwa ni tarehe 13 Mei, itakuwa saa 8, ni kati ya Green Warriors wakicheza dhidi ya Pan Africans, na mchezo wa pili utakuwa ni kati ya DTB dhidi ya Kurugenzi. Tutakuwa na mapumziko tarehe 14, tarehe 15 tutakuwa na michezo inayofuata siku ya pili ya mashindano ambapo itakuwa ni Pani wakicheza dhidi ya Tunduru Korosho na Kurugenzi wakicheza dhidi ya Mashujaa. Tutakuwa na mapumziko tarehe 16, tarehe 17 tutakuwa na hatua ya mwisho ya makundi ambapo Tunduru Korosho atamaliza dhidi ya Green Warriors na Mashujaa atakuwa akicheza dhidi ya DTB. Tutakuwa na mapumziko tarehe 18 na tarehe 19. Nusu finali itakuwa ni tarehe 20 ambapo mshindi wa kwanza A atacheza na mshindi wa pili B na mshindi wa kwanza B atacheza na mshindi wa pili A. Kama inavyojieleza, Ijumaa tarehe 21 itakuwa ni mapumziko na tarehe 22 itakuwa ndio kilele finali Ambapo aliyepoteza nusu finali ya kwanza atacheza na aliyepoteza nusu finali ya pili, na mshindi wa nusu finali ya kwanza atacheza na mshindi wa nusu finali ya pili. Kwa hiyo tamati itakuwa tunamaliza tarehe 22 na tutapata tayari katika mchezo wa finali timu mbili ambazo zitakuwa zinapata nafasi ya kupanda daraja kucheza ligi daraja la kwanza kwa msimu wa 21-22. Kufikia hapo tumefikia mwisho. Nasema asanteni sana kwa kutufuatilia, na huu ndio utaratibu wa TFF na bodi ya ligi. Mashindano yote ambayo mnaona ratiba kwa maana ya mashindano ya finals huwa zinafanyika draw za ndani kama hizi, na baada ya hapa ratiba inakuwa imepangwa kama ambavyo mnaiona na watu wanaweza kuipokea. Kwa hiyo timu zote nazitakia kila la heri ambazo zimefuzu kwa hatua ya sita bora ziweze kujiandaa na tukutane Iringa panapo majaliwa, basi watakuwa kwa nafasi waweze kufanya vizuri na waweze kupata tiketi ya kwenda ligi daraja la kwanza. Lakini wale wanaopoteza nusu finali wawili watacheza michezo ya kutafuta kuwania nafasi ya kwenda daraja la kwanza na timu ambazo zinapigania kushuka ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo pia kuna nafasi kwa mshindi wa tatu na wanne kwenye mashindano yetu, ukiondoa wale wa kwanza na wa pili wanaenda moja kwa moja, mshindi wa tatu na wanne pia bado anaweza kupata nafasi ya kwenda ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo nafasi zote ni muhimu, timu zipambane mpaka mwisho, yote inaweza katokezea na yoyote akapata nafasi kwenda juu. Tuna mengi, nawashukuruni sana. Hii ni TPLB pamoja na TFF walikuwa live kupitia Ligi Kuu TV. Asanteni sana na shukrani.